Waziri Mkuu Raila Odinga na mbunge wa Eldoret ya Kaskazini William Ruto mapema hii leo waliweza kupimana ubabe katika ardhi ya wapiga kura ya mkoa wa Bonde la Ufa. Waziri Mkuu aliahidi wenyeji kuwa atarejesha humu nchini kesi zilizoko katika mahakama ya ICC iwapo watampigia kura ya urais. Wawili hao pia walianikana hadharani kuhusiana na iwapo au la Ruto alimsaidia Raila kupata kura za eneo la Rift Valley mwaka 2007.
Kwanza aliwaomba msamaha wenyeji wa bonde la Ufa na sasa amepiga guu eneo hilo na ahadi kochokocho, ikiwemo ahadi kwamba iwapo atampa kura ya urais atahakikisha kuwa kesi inayomkabili William Ruto katika mahakama ya ICC na washukiwa wengine inarejeshwa humu nchini.
Nataka hii kesi itolewe Hague iletwe Kenya vile tulikuwa tunataka,
Anasema Ruto kuwa rais si suluhu ya kesi inayomkabili ICC na kwamba ukweli pekee ndio unaweza kumnusuru.
lakini sio kusema kwamba sasa kama tumechaguliwa rais na makamu rais, sasa mambo ya Hague imekwisha. Hapana, haitakwisha. Na mimi naweza kutoa ahadi kwao kama rais, tutajaribu kuleta kesi hiyo kutoka Hague ije hapa Kenya, ishtakiwe hapa Kenya.
Katika kile kilichoonekana kuwa kutoridhishwa na matamshi ya jana ya William Ruto kwamba hayupo tayari kufanya kazi na Raila Odinga, waziri mkuu akajipiga kifua na kusema hamhitaji Ruto kupata kura ya Rift Valley na kwamba si Ruto aliyemletea kura hizo mwaka 2007. Matamshi yaliyomkera William Ruto aliyedai kumsaidia Raila Odinga mwaka huo.
Watu wengine walisema ati wao ndio walileta Wakalenjin kwangu. Mimi nasema Wakalenjin niliongea na wao mimi mwenyewe. Wale Wakalenjin walinipiga mimi kura kama Raila Odinga.
Jamaa tulimpigia kura mwaka uliopita ile ingine, tunamwambia yeye kwa heri.
Ni siasa za kupimana ubabe katika kuvutia kura ya Rift Valley. William Ruto akadhihirishia ujasiri wake kwamba hakuna atakayewabwaga katika uchaguzi mkuu ujao.
We gave them an opportunity for our partnership. They squandered it. They made a fool of themselves. They have themselves to blame. Tuko pamoja? Na wale watu wote wanaomba msamaha, sisi tunawasamehe. Sisi hatuna fitina na mtu, lakini tunawaambia we are a lot wiser this time round.
Akihutubu katika maeneo ya Kibayet, kaunti ya Nandi, Ruto alisema hawapo tayari kubuni muungano na watu wasio na maono, hapa akimaanisha Raila Odinga. Zubeida Koome, KTN Leo.